Vichwa vya habari. Na sasa turejelee taarifa ya hapo awali ambapo chama cha walinzi wa kibinafsi kimekashifu serikali kwa kukosa kutekeleza mkataba wa nyongeza ya mshahara kwa mujibu wa sheria mpya ya walinzi husika. Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Isaac Andabwa amesema licha ya serikali kubuni sheria ya kutoa mwongozo wa mshahara na maslahi mengine kuhusu walinzi, ahadi zote zimekuwa hewa. Akihutubu katika hoteli moja kaunti ya Uasin Gishu baada ya mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa chama hicho, Daktari Andabwa alisema kuwa walinzi hawana cha kufurahia Krismasi hii kutokana na malipo duni na maslahi mabaya na hali ngumu ya maisha.
Of the private security in the absence of minimum wage is what? Worse. Therefore, we want to appeal to President Dr. William Ruto, and in particular, the newly appointed CS for Interior. Kindly listen to the private security officers who have suffered for decades since independence, and we fought hard. Some of us lost our employment where we used to work at US Embassy and various assignments, fighting for reform. Why should we have laws that are not protecting the intended class? Why should we have a regulator and the people still what? Suffer?